Bwana mchungaji wa Simba, kwanza nikupe hongera kwa kupata alama 3.
Mungu ni mwaminifu. Kama tulivyosema kwamba ubaya ubwela ndio mmeuona. Yaani siku unavyozidi kwenda ubaya ubwela ndio unaonekana.
Ubaya bwela.
Huu ndio ubaya ubwela.
Goli moja mchungaji kwa ubaya bwela.
Nakwambia hivi, kinachotafutwa ni pointi 3. Kinachotafutwa ni pointi 3.
Hata kama goli moja.
Nakwambia hivi, iwe goli moja, goli mbili, kinachotafutwa ni pointi 3. Kwa hiyo ushindi wa leo umetuongezea kwenye kibubu point. Kwa hiyo sasa hivi leo nyuma yetu tumemwacha pointi 4 nyuma. Kwa hiyo tumepiga hatua kubwa sana.
Mnatamba. Mnashuka.
Ya mabingwa watarajiwa, timu bora ya Tanzania, timu iliyofunga magoli mengi, timu ambayo ina wachezaji ambao mmoja mmoja waliofunga magoli mengi ni Simba Sports Club mpaka mida hii.
Mnashuka kileleni.
Ndio timu bora kwa mida hii kwa Tanzania. Ya.
Mashabiki wa Simba wengine walitegemea kwamba leo mnaweza mkapata magoli mengi kutokana na position ambayo yuko Pamba Jiji, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Ushindi wa goli moja, ushindi mwembamba, unaozungumziaje?
Leo tumecheza na vitu vitatu. Kuna watu walikuwa nyuma yetu tumecheza nao. Pili, sehemu tulikoenda kama mkoa tumecheza nao. Kwa hiyo leo hatukucheza peke yetu. Tumecheza na aina tatu.
Na nani mmecheza na Pamba?
Yaani mkoa tulikoenda walikuwa na kampeni kali.
Ha?
Kampeni ilikuwa ni kubwa mno kuhakikisha kwamba Simba anafungwa leo. Kwa hiyo maombi yetu amesaidia Simba kuanza kupata ushindi siku ya leo. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ya leo ilikuwa ni ngumu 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 ngumu. Sababu kubwa kwanza, hilo jezi waliovaa. Jezi inajulikana kwamba mdhamini ni nani. Sio, umeelewa? Pili, kampeni ya mkoa. Kampeni ya mkoa nayo imechangia sana.
Sanga.
Kampeni ya mkoa nayo imechangia sana mechi ya leo iwe ngumu. Mechi ya leo imekuwa ngumu kuanzia mechi jana tulivyoingia Mwanza. Kuanzia kwenye mazoezi ya jana mpaka leo ni kwamba tulikuwa tumezingirwa mno. Ni Mungu tukatusaidia, tumepata goli moja na tumepata pointi 3. Kwa kweli viongozi inabidi wapewe heshima yao. Hata Ahmed Ally kajitahidi sana ile kupaza sauti, wapenzi wa Simba kupaza sauti, wanachama wa Simba kupaza sauti, imesaidia sana siku ya leo kushinda. Lakini zaidi ya leo ilikuwa ni maafa. Ya.
Zile vurugu hazijawatoa mchezoni zile.
Zilikuwa zitoe nani kwenye mchezo, lakini kilichosaidia ni kwamba sisi tumeshazoea mechi kubwa, meza kimataifa, figisu tushazoea, tunacheza na Waarabu, tunaenda kucheza nje ya nchi, figisu tushazoea. Kwa hiyo leo haikutusumbua kitu chochote kile. Ya.
Kile ambacho kimefanyika kinakubalika?
Kwa Simba
Unakizungumziaje?
kile ambacho kifanyika jana, kile ni nje ya kanuni za kimpira. Mnapokuwa kwamba mna game kesho yake siku kabla ya mechi, waga mnaruhusiwa kwenda kufanya mazoezi. Na hata Ulaya tunaona wanafanya vile vile. Wanaalika waandishi wa habari dakika 15, baada hapo haruhusu mtu mwingine yoyote. Ndio kitu ambacho Simba walikifanya jana. Lakini cha ajabu, uongozi wa mkoa uliingia, viongozi wa mkoa waliingia, polisi waliingia. Kwa hiyo ndio ilileta taharuki jana. Lakini kilichofanyika jana kimefanyika kitu ambacho sio fair kwa ajili ya mpira wetu. Yeah.
Christian Leonel Ateba anageuka kuwa shujaa. Vipi performance yake kwa leo?
Simba leo walikuwa katika kiwango bora sana, ila uchovu. Uchovu na watu wametoka kwenye timu za taifa, umeona wamekuja kuungana na mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa tafu ya viongozi wa Pamba Jiji walipania sana hii mechi. Uongozi wa mkoa walipania sana hii mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana sana. Kwa hiyo ushindi wa leo ni ushindi ambao Simba ametumia uzoefu. Bila uzoefu tusingeenda kushinda mechi ya leo. Kwa hiyo ni dalili za indicators za Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ya.
Performance ya Kamara vipi?
Kamara siku zote anajulikana. Ndio maana hakuna mtu alishangaa. Kamara ndio mipira yake. Mipira kama ile ndio Kamara inampa maarufu na ndio mipira ambayo Kamara anaonekana bonga ni kipa bora Tanzania na Afrika. Na ukiangalia Kamara kama leo alikuwa ni mtulivu sana golini, tofauti na siku nyingine. Ndio maana unakuta hata magoli, hata zile shuti ambazo zimepigwa alikuwa zinamkuta akiwa golini. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba kuna vitu unaweza kujifunza vile vya kutoka sana kwenye lango. Leo hii kaamua kubaki sana kwenye lango na imetusaidia. Kuna mashuti mawili yalipigwa, ingebidi iwe goli.
Lakini mwamba kaokoa.
Kajaribu kusave, umetoka umekuwa kona. Kwa ujumla mechi ya leo ilikuwa ni tafu. Simba ameshinda kwa uzoefu. Uzoefu wake umemsaidia mechi za kimataifa. Mechi za kimataifa zina figisu nyingi. Tunaona wanapocheza na Waarabu, uwanja umejaa, polisi wanawazuia kwenye vyumba, wanawazuia. Sasa ule uzoefu ndio uliopeleka leo. Tu pale wamepeleka kama wamepeleka kidogo sana. Mechi ya leo wamepeleka kidogo sana. Yaani uzoefu umepeleka kidogo sana. Kwa sababu ni timu ya ndani. Basi tumeshinda, lakini hali ilikuwa sio nzuri kwa upande wetu.
Yeah.
Mchezo unaofuata ni wa kimataifa, kombe la shirikisho dhidi ya Bravo katika dimba la Benjamin Mkapa. Una neno gani katika mchezo huu?
Mechi hiyo kama kawaida Simba Sports Club mechi za kimataifa ni kama alivyocheza hapa na Libya Tripoli. Ni vile vile tu. Kwa hiyo nao tutacheza nao. Bravo ni timu ndogo sana. Bravo ni timu kama Coast, bahati nzuri ilicheza na Coast tukaona ni timu ndogo sana. Ulinganisha na Simba Majanti ambao amecheza nao barani Afrika, ni timu ya kawaida. Kwa hiyo tunategemea kwenda kuchukua pointi 3. Tena tunaweza kushinda nje ndani, hapa na kule, yeah.
Ni kama mnawadharau mchungaji.
Sio tunadharau uwezo tulionao. Sisi ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mtu ambaye hana CV yoyote. Yeah. Yule nahisi anashika nafasi sio 40 hata 60, sasa hata kwenye 20, 30 yupo Bravo, hayupo. Kakao huyo ndio yupo yule. Luanda. Yeah, ndio yupo. Lakini huyu Bravo hakuna mtu anayemjua. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunaenda kucheza na timu ya kawaida sana. Lakini pamoja na kawaida yake, inabidi tumpe dozi ya kawaida kutokana na yeye jinsi alivyo. Sisi tunatoa dozi kutokana na jinsi ulivyo. Hatuwezi kukupa dozi kubwa tofauti na wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo tutampa dozi kutokana na level yake. Kwa hiyo tunavyozidi kwenda tutawapa watu dozi kutokana na timu tunaweza kukutana nazo.
Hii Simba
Huo ndio ukubwa wa Simba. Hii Simba nayoiona ni Simba ambaye inaenda kuchukua, kama nilivyokuambia mwanzoni. Simba inaenda kuchukua ubingwa kabla ya wakati wake. Simba sasa hivi atadondosha pointi tena. Katika mechi ambayo Simba ilibidi adondoshe mechi kwa ya leo. Lakini mechi ya leo ameshinda. Ndio indicator inaonyesha kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mbaya zaidi sasa hivi anaongoza kwa pointi 4 juu. Wote waliobaki ni chini yake. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanapigwa na baridi, Simba wamevaa sana makoti, wanasubiria mechi zinazokuja wafanye vizuri. Huu mwaka wa kwetu bwana. Kila kitu tunachogusa sasa hivi kinakubali. Tofauti na kipindi kile. Chochote tunachofanya kinaenda. Hata katika maisha kuna kipindi kila ukifanya kinakataa. Na kuna kipindi kila kinachofanya kinafanya nini? Kinakubali. Huu ni kipindi cha Simba. Kwa hiyo Simba lolote analofanya sasa hivi ninanyoka tu. Waangalie wenzetu mpaka wanaonea huruma. Mpaka kwenye jezi tu ni aibu tupu.
Wao wanasema zina ubunifu mkubwa zaidi.
Hatujawahi kuona jezi mtu anavaa jezi ya Yanga Afrika, wana jezi zao za asili. Leo unakuja kuvaa jezi ya gold. Ukisema gold si gold, shaba si shaba. Yaani wanafanya vituko kweli kweli. Meja kala za Yanga Afrika sasa hivi hazivaliwi. Wanavaa jezi za kwao, yani wanazobuni wao, wako kibiashara zaidi. Maana yake Yanga kama imeuzwa tu.
Yanga kama
Yanga ishapigwa mnada. Kila mtu anagombania cha kwake. Kivipi wanapigwa mnada? Kila mtu anataka Yanga impe faida. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kila mtu anataka Yanga ifanye nini? Impe faida. Faida kivipi? Mtu analeta jezi zake, analeta rangi zake, kala za ajabu ajabu ambazo sio kala za Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga wametoka kwenye kii ya kala zake. Kwa hiyo Yanga mwaka huu sio mwaka wao, wao wapole tu. Watu wachie mwaka huu tutambe ya.
wameanza kujiandaa dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Hata wakiandaa Ibenge hawezi kuwaacha. Kwa sababu Ibenge alikuwa anamuogopa nani? Alikuwa anamuogopa Gamondi. Ibenge alikuwa anamuogopa Gamondi. Anajua Gamondi ni kocha mkubwa. Sasa Gamondi leo hayupo, alafu anatuletea yule Mjerumani. Mbona yule Mjerumani yule mwezi wa pili afiki?
Chuma cha Mjerumani.
Hafiki mwezi wa pili, utakuja kuniambia hapo sababu mchungaji alisema. Mwezi wa pili hafiki. Mbona kama imechekeshwa kitu akipigwa? Mechi inayofuata akapigwa. Ingine akatoa sare akafungwa. Kwa heri ndugu. Yule mwezi wa pili hafiki. Utasema mchungaji ulisema.
Tunatunza.
Kama nilivyokuambia Jerumani, kama nilivyokuambia Gamondi, hali Christmas na kweli Christmas kala.
Ameondoka.
Nilikwambia Gamondi Christmas haili. Tena nilikwambia mechi na Azam. Nilikwambia kwa mwenendo huu Christmas hali huyu. Watu wa Yanga, oh haiwezekani. Kwanza nikwambia yako wapi sasa? Huyo kashaondoka amekuja Mjerumani. Mjerumani naye mwezi wa pili afiki. Ya. Shida ya Yanga sio makocha. Shida ya Yanga wachezaji wamechoka. Wametumika sana. Wengine washakuwa wazee. Wafanye reshuffle, watafute wachezaji wapya. Shida ya Yanga si makocha. Shida ya Yanga ni wachezaji. Sasa wakimfukuza huyu ndo akili itakaa sawa. Unajua hivyo kwa nini wamemleta kocha kutoka KMC? Yule jamaa falsafa yake ni vijana. Ila hawajaweka wazi. Ila wataanza kusajili vijana, wataiga kutoka upande wa pili. Yeah.
Nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.